Baraka kwa sauti moja kwa ajili ya mkoa wetu wa Mbeya, kwa ajili ya mji wetu wa Airport. Nataka tutamke, hii ni operation ponya Mbeya, hii ni operation okoa Mbeya, hii ni operation okoa mama wa Mbeya, hii ni operation okoa watoto wa Mbeya, hii ni operation okoa vijana wa Mbeya, hii ni operation ponya vidonda vya tumbo kwenye watu wa Mbeya, hii ni operation ponya ukimwi, ponya kansa. Na mikono juu namna hii, sema: Yesu, mwana wa Mungu, ulikufa kwa ajili yetu, ulikufa kwa ajili ya mateso yetu, ulikufa kwa ajili ya aibu, mateso, magonjwa, maumivu tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa, tunaomba mkono wako, mkono wako uwe juu yetu, uwe juu yetu. Nyosha mkono wako juu ya miili yetu, damu yako iliyopakwa, iliyomwagika pale msalabani, ukasema imekwisha, na inene na itende jioni ya leo, na iweke alama kwenye miili yetu, kama vile alivyochinja kondoo wakati unawaokoa Waisraeli kutoka Misri, akachinja kondoo, ile damu ikapakwa kwenye mimo ya milango, ili malaika wa kuharibu akiona damu, akiona damu asiharibu nyumba ile. Hata leo, e Bwana, nipake damu yako, nipake damu yako, ili malaika wa kuharibu kwa ugonjwa, kwa ajali, kwa mabaya, akiona damu yako asiharibu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nasimama, nasimama kwa ajili ya mji wa Airport. E Bwana, nasimama kwa ajili ya mkoa wa Mbeya. E Bwana, okoa, ponya, okoa, ponya mkoa wa Mbeya, vijana wa Mbeya, okoa wavuta bangi, okoa walevi, okoa malaya. E Bwana, e Bwana, tunasimama, nasimama kwa ajili ya watu wa mkoa wa Mbeya walio wagonjwa, magonjwa ya kulogwa, magonjwa ya kulogwa, magonjwa ya kulogwa, magonjwa ya kulogwa. E Bwana, nyosha mkono wako uwaponye walio na kansa, wanaoamini jina lako. Nyosha mkono wako uwaponye. E Bwana, tunaiombea Mbeya, ilinde, iponye na majanga ya njaa, ya moto, ya magonjwa. E Bwana, tunaombea viongozi wote wa serikali hapa Mbeya, hasa wanaotenda mema. Tunawaombea viongozi wa serikali wa Tanzania, hasa wanaotenda vema, wanaoamua vema, lakini wanaokula rushwa, wanaojilimbikizia mali na kusababisha mateso kwa Watanzania, kwa Wanambeya, tunaomba mkono wako ukawe juu yao, ukawe juu yao. E Bwana, e Bwana, tuhurumie Watanzania. Okoa Mbeya, operation ponya Mbeya. Mwingine sogea, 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 sogea. Unayetaka mkono wa Bwana uwe juu yako, unayetaka nguvu za Bwana ziwe juu yako, unayetaka msaada wa Bwana uwe juu yako, unayetaka neema ya Bwana iwe juu yako, unayetaka kuokoka, Wekeni mikono, wekeni mikono, wekeni mikono juu ya watu hawa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kemea nguvu za giza, kemea mapepo, kemea majini, kemea mateso, kemea mapepo, kemea magonjwa, kazi ya mashetani, enyi mashetani, enyi mashetani, enyi mashetani, magonjwa ya kuroga, magonjwa ya kurogwa, magonjwa ya kurogwa, magonjwa ya kurogwa, mapepo, majini, mashetani, kwa jina la Yesu, mapepo, majini, na wakemea, na wakemea, come on, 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 pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, kazi ya shetani, kazi ya shetani, Baba, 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 la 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 la, Jesus, karaba, baba, toka ndani, wewe mamlaka, toka ndani, toka ndani, natuma moto, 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 acha, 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 mwacha anguke, mwacha anguke, mwacha, acha, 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 kwa jina la Yesu, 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 nakukemea roho ya dhambi, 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 toeka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, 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 karabasaka, iko parabasaka, laka makarabasa, ndio, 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 korabasiko payamata, toka makaraba, karabasaya, karabasaka, karabasaka. Inua mikono, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuamini wewe ni mwema, unaweza nisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda kwa namna yoyote zikapelekea kuteseka. E Bwana, nisamehe, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, kwenye kitabu cha maumivu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Historia mpya ikaandikwe leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamini. Piga kelele, sema amen. Wote nyie naomba tusogee pale mbele. Huyu mnayemwombea sogee pale mbele, sogee pale kwenye magari pale, uweze kuongea mawili matatu kuhusiana na mwelekeo mpya na ushuhuda. Naomba wale ambao tumeombea toka siku ya kwanza, tumeombea, kuna kitu kimefanyika kwenye mwili wako. Yeyote ambaye kuna kitu kimefanyika, hata kama tumekuombea sasa hivi hapa, kuna kitu kimefanyika, waelezee watu hapo kama kuna kitu kimefanyika. Wewe binti uliyevaa nguo nyekundu, njoo. Njoo, ulikuwa na shida gani mwanangu? Ulikuwa na shida gani?
Kama nina mtoto, lakini sina mtoto.
Umeolewa? Miaka mingapi?
Nina miaka 3 kwenye ndoa.
Una miaka 3 kwenye ndoa. Tumboni mwako unaishi kama una mtoto lakini kumbe huna.
Mtoto ninaye mmoja.
Ndio.
Baada ya kujifungua yule mtoto, hali ya kuwa mjamzito iliendelea.
Ndio. Iliendelea hali ya kuwa mjamzito.
Ndio.
Ili hali sio mjamzito.
Ndio.
Ili hali hata huna haja ya kuwa mjamzito na karibuni.
Ndio.
Ikaendelea.
Ikaendelea.
Ehe, ulivyokuja hapa kulikuwa na kitu gani ishara ya kwamba ndo mateso yapo na sasa hivi kiko kina hali gani?
Kwanza niseme namshukuru Mungu sana.
Eh,
Mimi nimetokea Mwanjelwa.
wewe umetokea Mwanjelwa. Ongea sauti ya hii mic ili watu wasikie. Ehe.
Nimetokea Mwanjelwa ila sikujua ni muujiza gani ulionisukuma kwamba nije huku.
Ukujua ni muujiza gani ukusukuma ili uje huku. Ehe.
Ndio, sikujua chochote kwamba kuna semina huko au mkutano.
Ndio.
Lakini ninapotoka nyumbani nimetoka na daftari ninaloenda nalo kanisani.
Ndio. Ndio.
Nikijua kabisa naenda kanisani, lakini Roho wa Mungu akaniambia fika mpaka airport.
Ndio.
Nimefika mpaka airport, nakutana na muujiza huu.
Ndio. Unakutana na muujiza huu.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kuombewa, nimehisi kitu kimetoka ndani ya mwili wangu.
Ndio. Kitu kimetoka ndani ya mwili wako. Ndio. Na sasa unajisikia vizuri.
Na sasa najisikia vizuri kabisa.
Katika jina la Yesu Mungu uliye hai, Bwana, naomba ulinde uzima huu kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako, ili mataifa yapate kujua ya kwamba.
Wewe ni Mungu uponyaye na kuokoa. Kutokea leo nafutilia mbali kazi za kichawi, kazi za mapepo kwenye tumbo la mwanamke. Naomba mwanamke uje uweke mkono juu yake, weke juu, wewe mwanamke uje uweke mkono juu ya tumbo lake, kupitia mkono wa binti huyu aliyoweka kwenye tumbo lake, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, mateso kwenye tumbo lake yatoke milele na milele, akawe huru katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.